And have your way right now. Have your way. Holy Spirit, fill our hearts and have your way. As we wait,
We wait on
oh yes, and as we pray,
we pray to you.
speak your word into our hearts and have your way.
Kiroho na nguvu za fedha na nguvu za mali na utajiri katika jina la Yesu. Wachungaji wetu hawatavaa matambara, hawataomba chakula, hawatafungiwa nyumba, hawatatembea wakiwa masikini. Utajiri wa Mungu uje juu yao, wafanikiwe, wajenge nyumba zao, mali zao, wawe na heshima ya kifedha, ya kiroho, ya kihuduma dunia nzima. Hakuna mwana wa huduma hii atakayekuwa kichekesho na laana kwa wengine katika jina la Yesu.
Anointing fall on
Miguu yenu ili ya kwamba mataifa yakawakubali, mkiingia kwenye taifa mkaogopewe na mataifa yakatetemeke. Nataka muunganishe miguu yenu hivi wawili, mkiwa na mama, miguu yake iwe hapa na yako iwe hapa, because nyote wawili ni kitu kimoja. Toa soksi katika jina la Yesu. Hii miguu mahali itaenda, nyoka na nge watakanyagwa na hawataweza kuinuka tena. Hii miguu mahali itaenda, Bwana natangaza nipate asha mmoja, mama asha, mama ambaye ako na heshima. Kuja mama hapo nyuma, kuja wewe umenishika, kuja wewe uko mbali, hata kwa ibada nachungulia nje. Kuja nataka nisaidie kupinda hii nguo ya mama hapa. Shika tu. Mimi nitakusaidia kazi ya mafuta. Katika jina la Yesu. Hashari, maandiko yasema alitumbukiza miguu yake katika mafuta, na hivyo ndugu zake wakamsikia na wakamheshimu, na mazuri ya duniani yakapeanwa kwake, maana miguu yake ilikuwa imetiwa mafuta. Ninapotia mafuta miguu ni kumaanisha imepata kibali. Popote wataingia, watatawala, watamiliki na watasikizwa katika jina la Yesu. Watasikilizwa, watasikilizwa, watasikilizwa katika jina la Yesu. Popote hii miguu itaingia, ishara zitaambatana nao, baraka zitaambatana nao, miujiza itaambatana nao katika jina la Yesu Kristo. Miujiza itaambatana nao katika jina la Yesu. Ishara na maajabu katika jina la Yesu zitaambatana nao. Miguu yao mahali itakanyaga, kutaonekana maajabu na ishara na ukombozi na baraka. Lekeshekete makaya baba mendelelele zeketarabo lekeshikataraba. Popote wataingia, milango itafunguka, miujiza itaonekana, mambo ambayo hayajawahi kuonekana yataonekana. Wakikanyaga, wakifungua huduma zitapanuka upesi na zitazaa kwa wingi. Hii miguu mahali itaenda, ikiingia kwa nyumba zilikuwa zimevurugana, amani itapatikana, miujiza itaonekana, boma zitapona katika jina la Yesu. Boma zitapona. Mkumbatie mume wako, boma zitapona katika jina la Yesu. Natangaza impartation of power and glory ndani yao saa hii. Roho ya utukufu waingie, roho ya kibali waingie, huduma hii ipanuke upesi, ihame Tanzania, iende Kenya, iende Uganda, iende mataifa yote, in the name of the Lord Jesus. Bwana, ninaomba hii huduma izae, mbegu hii isambae dunia nzima, dunia nzima, dunia nzima, dunia nzima. Oh my God, I impart them with power. Kipawa cha unabii, cha kuona majina ya watu, cha kuona siri za watu, namba za simu za watu na pini za simu, wakaweze kuona. Kipawa cha unabii kilipuke ndani yao na kufanya kazi. Watatabiri siri za watu wakubwa katika jina la Yesu. Ndimi zao Pokee mafuta ya kutabiri in the name of Jesus. Mighty God, ninaomba kuanzia saa hii, alaaniwe atakayewalaani, abarikiwe atakayebariki, ainuliwe atakayewainua, atamkwa vizuri atakayewatamka vizuri. Mungu, pigana na wote watakaowapiga, wabariki watakaowatetea katika jina la Yesu. Nimewavisha nguo ya utukufu na kibali. Mtaheshimika popote mtakapoenda, popote mtakapoingia mtasikilizwa. Kibali cha Bwana kipo juu yenu, Roho ya Mungu ipo juu yenu. Funguo za mataifa nimewapatia, funguo za mataifa nimewapatia, funguo za mataifa yote nimewapatia. Mutaingia mataifa na mataifa, mutaongea, mtasikilizwa, na mataifa yatawainamia, yatajua mko na Mungu ndani yenu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, natabiri juu yenu ya kwamba mkono wa Bwana uko juu yenu kwa wema, wala si kwa ubaya. Na yeyote aliyewapiga vita, ninatabiri saa hii, mene mene tekel peres, kwa hao wote waliowapiga vita, mene mene tekel peres katika huduma zao, mene mene tekel peres, katika jina la Yesu, wameonekana wafai na huduma zao zimeisha. Waliowapiga vita katika mji huu wamehamishwa na upepo wa kisulisuli, mtawatafuta mtawaona tena. Bwana ananena juu yenu, hamtawaona tena. Watazama kama jeshi la farao katika bahari ya Shamu, watawapisha ili mpanuke na muenee katika mji na taifa zima, katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana umeachiliwa juu yenu.